Hakuna anayejua wanawake wanataka nini kwenye mahusiano, na hata ukiwauliza wenyewe hawajui wanataka nini haswa. Wapo wanaosema eti mapenzi ni pesa, bila pesa unajisumbua kuwa na mwanamke. Toa pesa upate kitu kwenye mahusiano. Niamini mimi, ukiwa na pesa utaenjoy sana, utajihisi wewe ni mfalme kwenye mapenzi. Unaweza kubeba mgongoni unakokuwa unapelekwa kuoga. Ni raha sana, si ndio? Uongo. Sasa kuja nikwambie uchanganyikiwe. Kimpa pesa mwanamke ukitegemea kwamba atakupenda na atakuheshimu, ndugu yangu, umeumia. Hakuna mwanamke anaweza kumpenda mwanaume kwa ajili ya pesa zake. Niamini mimi, wewe ni kama automatic teller machine ambayo inatembea na yupo na wewe kwa kuwa unaziba mapengo ya uhitaji wa pesa, na ni lazima atakuchiti tu. Kuna watu wanasema eti mapenzi ni kuhendo na kupetipeti. Safi, unataka akija kwako umbebe, umfanyie masaji mgongoni, umbusu, umkumbatie, umpeleke kila mahali, ajihisi yeye ni malikia wa dunia nzima. Unahisi utakuwa umempatia eh? Ha, mzee wangu umeibiwa. Kwanza unadhani ili kuja kwako atapaa, itabidi tume nauli, si ndio eh? Sasa kuja nikwambie kitu, nauli yako italiwa. Unajua kwa nini inaliwa? Mtu unamtumia shilingi 5,000, wewe unahisi hana matumizi yake binafsi kaka? Hebu tuma 20,000 afu uone kama haji. Lazima aje kaka. Na sisi tunaotuma hela ndogo ndio tunalalamika sana nauli zetu zinaliwa. Tuache mambo ya ajabu. Tafuta hela ili upate angalau kaheshima, kumpa angalau nauli nzuri ili aje na furaha. Sasa tumeona pesa sio kitu kinachompa furaha 100%. Kumpetipeti na kuhendo sio hitimisho la furaha kwenye mapenzi. Sasa ni nini wanawake wanataka kwenye mahusiano? Hakuna anayejua. Ipo hivi, ukiwa na mwanamke ili ufaidi, ni bora kuwa mbinafsi. Hakikisha kila unachokifanya unafanya kwa ajili yako, usifanye ili kumteka ama kumfanya awe wako peke yako. Kama unampa pesa, mpe kwa kuwa umejisikia kutoa na sio kwa sababu akupende ama akuheshimu. Na kama unampetipeti, mpetipeti kwa kuwa wewe unapenda, hauna lengo la kumfanya akupende ama baki kwako peke yako. Blaza, utaumia kichwa bure. Chill na relax, alafu ona mambo kama kawaida tu, maisha yatakuwa rahisi sana.